Es Salaam na Tanzania lote mpo. Nabii ambaye Mungu amempa neema na kibali ya kuua magonjwa na matatizo yote, the Son of General Pastor Joshua Makondeko, the Sniper One Flash Radi, the Sniper One Flash Radi, anakukaribisha wiki hii katika operesheni kubwa ya kinabii ya kuvunja mitungi yote na vyungu vyote vya kichawi. Vunja mitungi na vyungu vyote vya kichawi ili maisha yako yakafanikiwe. Kisha Gideoni akawaambia, mtakaposikia kelele, ninyi nyote kwa pamoja mtazipiga tarumbeta zenu mkisema kwa Mungu na kwa Gideon. Kisha vunjeni mitungi yote na vyungu vyote ambao maadui zenu wamewaweka ndani, nanyi mtatoka na kushinda dhidi ya maadui zenu, nawe utafanikiwa sana katika biashara yako, ndoa yako, uchumi wako, maisha yako, mipango yako, huduma yako, afya yako, mahusiano yako na hatima yako. Kuanzia Alhamis hadi Jumapili saa 9 jioni kila siku. Vunja mitungi na vyungu vyote vya kichawi upate ukombozi wako ili ufanikiwe. Kumbuka, kila chombo cha mfinyanzi ni lazima kivunjwe ili upate ukombozi wako na kuiona hatima yako. Ambapo sasa Jumapili hii tutakuwa na ibada kubwa ya kinabii.
Ni ibada ya kibali na kupendwa, ambako siku hiyo kila mmoja atakuja na tunda la epo, ambako nakwenda kuibariki hilo tunda. Ni tunda la epo, tunda la epo ambacho unakihitaji katika maisha yako. Unahitaji kibali na unahitaji kupendwa. Kibali ni neema ya Mungu juu yako itakayoachilia baraka zako kwa mwaka 2022, na utapendwa. Pesa itakupenda, mume atakupenda, mke atakupenda, afya itakupenda, uchumi utakupenda, majirani watakupenda, wazazi watakupenda, watoto watakupenda. Unahitaji kibali na unahitaji kupendwa. Ni siku ya Jumapili hii, uje na tunda la epo.
Jumapili hii ibada ya kwanza itaanza saa 1 asubuhi hadi saa 4 asubuhi na ibada ya pili ni saa 4 asubuhi na kuendelea. Chai ya kinabii itakuwepo bure kwa watu wote, na saa 12 asubuhi utapata nafasi ya kumuona nabii ofisini atakutabiria. Na Jumamosi hii sasa kuanzia saa 3 asubuhi tutakuwa na ibada kubwa ya kinabii ya ukombozi wa kukutoa katika mauti, ambapo nitakuosha kichwa chako kwa maji ya uzima ili usife. Ni kuoshwa kichwa chako kwa maji ya uzima ili usife. Kuoshwa kichwa chako kwa maji ya uzima ili usife. Kuoshwa kichwa chako kwa maji ya uzima ili usife. Na hii Jumamosi kuna ibada kubwa ya kinabii.
Biblia inasema kwamba sisi tutakuwa vichwa wala sio mkia. Ibrahimu alikuwa kichwa, Isaka alikuwa kichwa na Yakobo alikuwa kichwa, na akasema hatutakuwa mkia. Kwa hiyo Mungu ameniambia Jumamosi kuanzia saa 3 mpaka saa 6 nitakuwa nakata roho zote za mikia. Nitakuwa nakata hiyo mikia. Roho ya kutokuolewa ni mikia, roho ya kutokuzaa ni mikia, roho ya kutokuendelea ni mikia, kila roho ya kufanya mapenzi na mapepo ni mikia, roho ya kuwa chini yote nitakuwa naikata katika jina la Yesu Kristo na kukuvika utukufu. Uje na kitambaa kimoja, uje na kitambaa kimoja cheupe na kwenda kukuvika utukufu. Kumbuka ni Jumamosi saa 3 mpaka saa 6. The Sniper.
Ambapo wiki hii ni Emmanuel Mgogo.
Mungu Baba ana haja na wewe, na wewe ana haja na wewe. Usiangalie wengine, ni wewe. Jiamini, simama kwa imani, ni wewe.
Solomon Mukubwa.
Maana mimi ni nyota, nitangaza. Mimi ni nyota, nitangaza usiku na mchana.
Jumamosi ibada itakuwa ni saa 3 asubuhi hadi saa 6 mchana. Ratiba za kumuona nabii ni kila siku saa 2 asubuhi, ukiwa ni mwendelezo wa ibada zetu za kinabii za kuua na kuondoa matatizo yote sugu yanayokula maisha yako na hatima yako, ambayo ni umaskini, laana, magonjwa na uchawi. Ni Deliverance, unabii na uponyaji wa papo kwa hapo. Tuko Ubungo Riverside, karibu na shule ya Atlas. Tupigie 0672 20 30 88 au 0753 58 86 26. Sniper One Flash ya Radi anakuruhusu kuingia na matatizo yako, lakini hakuruhusu kuondoka nayo.
Joshua Makondeko, bonge la baba.
Sema natoka kwenye mitungi ya kichawi.
Natoka kwenye mitungi ya kichawi.
Nataka nikutoe kwenye chungu cha kichawi.
Amen.
Kanyaga chini, sema natoka katika viungo vyote vya kichawi.
Natoka katika viungo vyote vya kichawi.
Kokote walikoweka hatima yangu, siku ya leo natoka katika jina la Yesu.
Popote ulikoweka hatima yangu. Siku ya leo natoka katika jina la Yesu.
Kanyaga chini, sema natoka katika jina la Yesu.
Natoka katika jina la Yesu.
Sema biashara yangu inatoka.
Biashara yangu inatoka.
Sema ndoa yangu inatoka.
Ndoa yangu inatoka.
Sema kazi yangu inatoka.
Kazi yangu inatoka.
Kanyaga, sema natoka, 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 natoka.
Natoka. Natoka, natoka, natoka.
Mambo ya Nyakati wa Pili 31 na ule mstari wa 9. Soma kwa haraka.
Nasoma. Ndipo Hezekia akaulizana na makuhani na Walawi
Ndipo Hezekia akaulizana na makuhani na Walawi
katika habari ya hizo chungu.
katika habari za hizo chungu. Nimekuja kuulizana habari za hatima yako. Nimekuja kuulizana habari za biashara ya mtu. Nimekuja kuulizana habari za hatima ya mtu. Nabii Hezekia akaulizana makuhani kuhusiana na machungu, maana walipokuwa wapo kwenye maombi, walipokuwa wako kwenye nabii wanatabiri, wakaona hatima za watu zimewekwa kwenye chungu. Nilipokuwa ninakuombea wiki mbili zilizopita, Baba akanionyesha ndoa yako ameweka kwenye chungu, biashara iko kwenye chungu. Najiuliza habari za chungu ni ya nini? Baba ameniambia kuna pesa za watu, kuna ndoa za watu, kuna afya za watu. Leo if I be a man of God, navunja viungo vyote katika jina la Yesu. Yeyote aliyekuweka kwenye chungu, naitwa nabii muuaji, aliyekuua na uawa, aliyekugusa leo anaguswa, aliyekupiga leo anapigwa. Naitwa the sniper one, the son of general. Na mafuta juu ya kichwa chako, uwezo katika mabega yako, ya mafanikio miguuni kwako, pesa mikononi mwako, kibali na moto na baraka katika kinywa. Imekuja kama bulldozer isiyokuwa na breki. Siku ya leo, yeyote aliyekuweka kwenye chungu lazima afe kwa niaba yako. Baada ya kuvunja chungu, watoto wangu mwingie kwenye ndoa, upate afya yako. Huo ukimwi leo unaofuta, kansa chako leo unafuta, presha yako leo unafuta, roho ya kukataliwa unafuta. Wanatumia chungu kama madhabahu mojawapo ya kuzuia watu kuingia kwenye hatima zao. Na mara ya mwisho Mungu aliponionyesha, alinionyesha ndani ya miezi 6 ijayo mbele, watoto wangu wanakwenda kubadilisha historia. Yule Mungu aliyemuinua Eliya ameniambia anakwenda kukuinua. Yule Mungu aliyempiga Farao anakwenda kumpiga adui yako. Nendeni mkafanye biashara. Baada ya chungu kuvunjwa, nenda ukalipe madeni. Baada ya chungu kuvunjwa, nenda ukashinde kesi. Baada ya chungu kuvunjwa, nendeni mkatajirika. Nisomee Walawi 6:28. Wamewapika kama nyama kwenye chungu, leo nakwenda kuwapika kama samaki kwenye chungu. Wewe nakutoa huo ugonjwa leo unaopika. Ndani ya chungu wanaweka nyoka, ndani ya mtungi wanaweka nyoka, ndani ya chungu wanaweka nyoka. Wanachukua nywele, wanachukua nguo, wanachukua handkerchief, wanachukua kitambaa, wanachukua mtandio, wanachukua mamakucha, wanachukua nyayo wa mkono, wanaweka kwenye chungu, wanaweka na nyoka. Kazi ya nyoka ni kuponda. Chochote unachofanya kinapondwa. Kuanzia leo hautapondwa katika jina la Yesu. Nani ameanza kuroga usiolewe? Umekuja na kansa leo, kansa inaondoka. Umekuja na ukimwi leo, ukimwi unaondoka. Walitamka maneno na mtamka neno ambaye ni Kristo juu yako.
Haki master.
Walawi 6:28.
Anasema
Lakini hicho chombo cha udongo ambacho hiyo nyama ilipikwa ndani yake
hicho chombo cha udongo ambacho ndoa yako imepikwa ndani yake.
kitavunjwa.
Hakuna mtu mmoja atakunielewa. Leo chombo cha udongo kinavunjwa. Baraka zako katika jina la Yesu. Pokea baraka zako katika jina la Yesu. Ndani ya ardhi ya Tanzania, kuna kitu kinaenda kuchipuka kwenye ardhi hii.
Yes.
Inapochipuka, naona biashara yako ikichipuka. Bendera inapopepea kwenye
Waamuzi 7 kuanzia 17.
Soma.
Akawaambia, nitazameni mkafanye kama nifanyavyo mimi.
Akamwambia, niangalieni, fanyeni kama ninavyofanya mimi.
Angalieni, nitakapofika mwisho wa kambi,
Angalieni, mtakapofika mwisho wa kambi
itakuwa nifanyavyo mimi,
itakuwa nafanya mimi sniper.
nanyi fanyeni kadhalika.
Watoto wa baba, fanyeni hivyo hivyo.
Nitakapopiga tarumbeta,
Nitakapopiga tarumbeta,
mimi na wote walio pamoja nami,
mimi na watoto wote na sniper,
basi ninyi nanyi zipigeni tarumbeta pande zote za kambi.
basi ninyi nanyi pigeni tarumbeta zenu pande zote.
Yes.
Uwe umetoka Musoma, tunakwenda kupiga tarumbeta. Uwe umetoka Mtwara, tunakwenda kupiga tarumbeta. Umetoka Moshi, Arusha, tunakwenda kupiga tarumbeta. Nadhani jirani yako anazuia tarumbeta yako. Ulivyoona magongo haya juu ya madhabahu, ninakutangazia watu walivyovua magongo yao, na wewe leo unavua umaskini wako.
Yes.
Ulikuja unachechemea na umaskini wako, leo utatoka na utajiri katika jina la Yesu. Aliyekuwa anaumwa ukimwi angeshangilia ukimwi uondoke katika jina.
Basi ninyi nanyi zipigeni tarumbeta pande zote za kambi,
Basi ninyi nanyi pigeni tarumbeta kama zote, pande zote za kambi,
mkaseme kwa Bwana na kwa Gideoni.
kaseme kwa Bwana na kwa Gideoni.
Basi Gideoni na wale watu 100 waliokuwa pamoja naye
Basi Gideoni na wale watu 100 waliokuwa pamoja naye wakafika mwisho wa kambi.
wakafika mwisho wa kambi, mwanzo wa zamu ya kati.
Mwanzo walikuwa wamekutoa kwenye zamu yako ya biashara, Leo na kuingiza kwenye zamu ya biashara.
Oh, yes.
Aliyeshangilia kwa sauti apokee hiyo neema. Walikuwa wamekuweka kwenye zamu ya kutokuolewa, leo naingia kwenye zamu ya kuolewa.
Wakati walipokuwa wamebadili wenye zamu, wakazipiga hizo tarumbeta,
Walipokuwa wamebadili wenye zamu, wakazipiga hizo tarumbeta,
wakaivunja vipande vipande ile mitungi
wakavunja vipande vipande mitungi
iliyokuwa mikononi mwao.
iliyokuwa mikononi mwao.
Yes.
Vile vikosi vitatu wakapiga tarumbeta,
Vile vikosi vitatu vikapiga tarumbeta,
wakaivunja mitungi, wakaishika mienge kwa mikono yao ya kushoto,
wakavunja mitungi, niangalie, wakashika mienge kwa mikono yao ya kushoto,
na zile tarumbeta katika mikono yao ya kuume
na mikono yao ya kulia wakashika tarumbeta ili kuzipiga, wakapiga kelele, upanga wa Bwana na upanga wa nabii muuaji.
ili kuzipiga. Wakapiga kelele, upanga wa Bwana na wa Gideoni.
Yes.
Leo tunaenda na upanga wa Bwana na upanga wa nabii Sniper.
Oh, yes.
Upanga huendi kumwacha mtu yeyote. Upanga utaacha kansa juu yako. Upanga utaacha maskini juu yako. Upanga utaacha magonjwa juu yako. Nimeweka upanga katika ulimwengu wa kiroho. Yeyote aliyekuroga leo namrogoa. Yeyote aliyekupiga leo nampiga. Aliyekuweka kwenye chungu leo nampasua ndani ya chungu. Hicho kansa leo nakipasua ndani ya chungu. Hicho kisukari leo napasua ndani ya chungu. Ningekuwa naongea na watoto wa nabii Sniper, iweze kuanza kutabiri.
Yes.
Kabla mitungi haijavunjwa, kulikuwa hakuna watu kusimama kwenye zamu, maana wako ndani ya mitungi.
Yes.
Wakati ukiwa kwenye chungu, huwezi ukaingia kwenye zamu ya kuolewa, huwezi ukaingia kwenye zamu ya biashara. Nabii Ezekiel na makuhani wakachungulia ndani ya chungu, wakauliza hivi vyungu ni vya nini?
Yes.
Waliposogea karibu, walipochungulia wakakuta kuna kafara ndani, alafu kuna picha za watu ndani. Ndani ya chungu kuna ndoa za watu, ndani ya chungu kuna afya za watu, ndani ya chungu kuna biashara za watu. Leo naita the sniper wangu na kutoa kwenye chungu katika jina.
Wakasimama kila mtu mahali pake
Wakasimama kila mtu katika nafasi yake,
kuizunguka kambi pande zote.
wakazunguka kambi pande zote.
Jeshi lote wakakimbia,
Jeshi lote la maadui likakimbia,
nao wakapiga kelele,
nao wakina Gideoni wakapiga kelele, wakawakimbiza.
wakawakimbiza.
Leo tunapovunja chungu, maadui zako watakimbia mbele yako. Ukisikia la mgambo limelia, ujue kuna jambo limetokea. Naona biashara inatokea, naona ndoa inatokea. Alikutoka nafasi ya ndoa, leo unarudi kwenye ndoa yako. Napuliza tarumbeta, naona watoto wangu wakitoka. Ninapopuliza tarumbeta, nasikia watu biashara. Ninapuliza tarumbeta, naona milango ya baraka inafunguka. Ninapuliza tarumbeta na kufungua kwenye kazi, na kufungua kwenye uchumi. Ninapopuliza tarumbeta, uende ukaendeshe magari.
Yes.
Joshua Makondeko, bonge la baba.
Tazama shuhuda mbalimbali jinsi Mungu alivyo wafungua watu.
Zawadi alikuja akiwa na ugonjwa wa ukimwi, na alivyokuja hapa yeye aliyeenda nyumbani akashikilia tamko lile ambalo unatamkaga, unasema mwenye tatizo aende akapime, acheki afya yake, aniletee majibu. Huyu baada ya kutoka hapa akashika neno la baba akaenda kufanya check up. Baada ya kufanya check up akakuta ukimwi hamna.
Unaumwa nini?
Nilikuwa nasumbuliwa na HIV au ukimwi.
Ukimwi.
Ehe.
Kwa muda gani?
Kwa muda wa miaka 6.
Miaka 6.
Yeah.
Ulikuwa unatumia madawa?
Kabisa.
Madawa yako wapi?
Nimekuja nayo.
Unayo?
Aya.
Aya.
Kwanza Mungu ametupa bonge la baba. Joshua Makondeko, bonge la baba. Ijulikane, ijulikane, ijulikane.
Nikaja nikaingia ofisini kwako, ukanitabiria, ukaniambia kwamba tatizo lako ni dogo tu mwanangu, usihangaike. Ukaja Jumapili tarehe 29 ukatamka hapo, ukasema wanangu, kila mwenye tatizo lake akapime. Yaani ukarudia kama mara 3. Sasa ile mimi ikaniingia kwenye moyo, alafu ikaniganda kwenye ubongo. Kwa kila nikikaa na yaani sauti inajirudia rudia. Nikasema hii sauti inajirudia rudia huenda ndio uponyaji wangu. Na ndio nimeshapona tayari. Nikafika nyumbani kabla sijalala pia nikaomba baba Nabii Joshua Makondeko, the sniper ni flash ya radi. Nikalala asubuhi nikaamka nikaenda hiyo zahanati. Hiyo zahanati ni kubwa kubwa, inapima matatizo yote. Lakini iko karibu nayo tu hatua kama 5 hivi kwenda hapo. Kwa hiyo kila ninapokanyaga ile hatua natamka baba Nabii Sniper ni flash ya radi. Naomba flash damu yangu. Kwamba ninapokwenda hivi nikirudi hivi narudi na ushindi wa kutosha. Akaingia maabara pale akanichukua damu. Sasa wakati anaandaa vifaa pia yenyewe nikatamka vile vifaa vinavyoandaliwa kwa ajili ya damu yangu kuchekiwa ukimwi, naomba vifeli, damu yangu itoke ikiwa negative. Akachukua damu, dada toka nje, nikatoka nje.
Nini kikatokea?
Baada ya dakika 10 nikaitwa, dada njoo. Nikafika pale, dada umeolewa? Nikamwambia sijaolewa. Unaishi na nani? Nikamwambia naishi tu mwenyewe na maisha yangu na familia yangu. Dada, hongera sana. Dada, damu yako ni safi, haina matatizo yoyote, iko negative.
Iko negative. Ulikuwa unatumia madawa?
Ndio hayo hapo.
Kwa muda gani?
Yaani hayo nilianza ya mwezi mmoja mmoja tangia mwaka 2015.
Unatumia madawa?
Nikaanza mwezi mmoja mmoja, ikaja miezi miwili miwili, ikaja miezi mitatu. Yaani hiyo miezi mitatu unapewa kama ni uko sahihi na kutumia dawa zako, lakini kama unalegalega unaendelea tu kutumia zile zile za mwaka mmoja mmoja, mwezi mmoja mmoja.
Kwa hiyo hii ya miezi mitatu.
Hiyo miezi mitatu ilijaa hiyo kopo.
Kwa miaka 6. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, kwa miaka 6 Zawadi anatumia dawa ndio hii. Leo nachomoa ugonjwa wako na kurudishia miguu yako. Hii hapa zoom zoom. Ndio matokeo ya kwamba yuko negative HIV baada ya Zawadi kuteseka kwa miaka 6. Flash ya radi amesha flash hiyo kitu babu, utanipenda wewe. Nimekamata hivi vidonge na ripoti ya negative ya HIV mkononi mwako. Kuanzia leo ninakamata vidonge vyako vyote mikononi mwako na ninatangaza uponyaji juu yako kwa damu ya Yesu. Ulikuwa na matatizo gani?
Nilikuwa na matatizo mengi. Ninapokaa hapa watu wengi wanafikiri mimi nina kitambi, kumbe yalikuwa ni matatizo.
Hichi hakikuwa kitambi.
Hakikuwa kitambi. Ni baadhi ya matatizo tu.
Ilikuwa ni uchawi.
Ni uchawi uliopitiliza. Mimi kwa ujumla nilikuwa nimekufa. Hakuna kiungo hata kimoja ambacho kilikuwa hai. Na nilikuwa nimewekwa chini.
Nani alifanya hivyo?
Walimwengu tu walifanya hivyo.
Walikuwa kina nani?
Kuna upande ndugu zangu, upande wa mke wangu na wafanya biashara wenzangu.
Wafanya biashara wenzako ambao walikuwa wanafanya nao biashara.
Ambao walikuwa wanafanya nao biashara. Lakini ninamshukuru Nabii kupitia Yesu Kristo. Sasa hivi naendelea vizuri.
Tuingie kwanza kwenye familia yako. Iliwaua watu wangapi?
Kwenye familia yangu wameshakufa watu wawili.
Nani?
Watu watatu.
Wamekufa kwa namna gani?
Kwanza kufa alikuwa ni dada yangu mmoja anaitwa Rehema, akafuata kaka yake Evans. Hawa ninazaliwa nao baba mkubwa na mdogo. Ulitoa tamko kwamba hawa wote waliofanya hivi ninatoa siku 3 lazima wafe.
Walikufa ndani ya siku ngapi?
Walikufa ndani ya siku 3 tena kwa kufuatana.
Rehema alikufa ametoka wapi?
Rehema alikufa ametoka shambani.
Amebeba kuni.
Amebeba kuni, amefika nyumbani akadondoka tu akafa.
Evans akafa. Wakati Rehema alikufa, Evans nini kikamtokea?
Evans naye akadondoka huku, akawa na ugonjwa tu wa kudondoka, hakuchukua hata siku 3 naye akameshakufa.
Yaani wakati Rehema anakufa Mtwara, sio?
Yeah.
Rehema anakufa Mtwara, muda huo huo Evans akaanza kudondoka Dar es Salaam. Yaani muda huo huo Rehema anakata roho Mtwara, Evans ni mdogo wake au alikuwa ni kaka yake?
Ni kaka yake.
Nakumbuka hawa ndio walikuwa vinara waliomkamatia kufa.
Mjomba wangu mwingine alikufa kwenye operation ya kuvunja vyungu na mitungi ya kichawi.
Nani?
Sulemani alikuwa ni mjomba wangu.
Alikuwa ni baba wenye operation ya kuvunja
Kuvunja mitungi na vyungu vya kichawi.
nini kilitokea?
Wakati hapa tunavunja vyungu na mitungi ya kichawi, niliporudi nyumbani tu jioni, nikaambiwa mjomba wako amekufa.
Amekufa. Sema amina. Mtu akikuuliza the sniper wa nani, utamwambia nini?
Huu ni moto mkali. Na mimi katika kichwa changu ninaamini katika Tanzania hakuna madhabahu kubwa kama hii.
Hakuna madhabahu kubwa kama hii.
Haipo kabisa, haipo madhabahu ya kulinganisha na hii.
Unamaanisha nini?
Ninamaanisha kinachopatikana hapa hakuna madhabahu nyingine inatoa. Mungu wa mahali hapa ni Mungu mkubwa.
Piga kelele, sema the sniper one.
The sniper one, flash ya radi.
Mungu ametenda vitu vingi sana katika maisha yangu, kwani nilikuwa kwenye mateso miaka 13 toka 2012.
Miaka 13 ulikuwa kwenye mateso, unamaanisha nini?
Ndiyo, nilikuwa ninasumbuliwa sana na nguvu za giza, yaani ni uchawi ambao nilifanyiwa toka nikiwa na miaka 8. Uchawi huu ulikuwa ukinitesa sana. Kwanza moyo wangu ulikuwa hauna amani kabisa, niliishi kwa shida sana. Na baada ya hapo, bibi yangu na mama yangu mdogo wakawa wananitumia watu, nikikaa nao wananiogopa. Kwanza nilikuwa naogopeka
Wakawa wanakutumia kwa lipi? Kwa nini
kwa nguvu za giza.
wanakutumia kwenye uchawi? Nini kimetokea?
Kilichotokea baada ya kuja hapa, ukanitabiria, ukaniambia ukiwa na miaka 8 ulichukuliwa nguo zako za ndani, wakaenda wakazika mahusiano yangu pamoja na nyota zangu.
Nilikutabiria hivyo.
Baada ya pale ukaniambia nifanye operation kuondoa hivi vitu, kuvunja madhabahu.
Kuvunja madhabahu.
Nilipolala usiku, kundi la watu lilinijia na kunipa vitisho. Kwa nini unaenda kwa sasa? Uchague mawili, kuna jeneza au ubaki katika hali yako. Nikaanza kuomba. Mimi ni Muislamu, nilizaliwa kwenye Uislamu, nikasoma zile aya, lakini niliweza kufanikiwa.
Ulisoma zile aya mpaka haya zikagoma.
Nikasoma zile aya zikagoma.
Ukishasoma haya zikagoma, kuna haya moja inaanzia YESU, anaitwa Yesu Kristo. Leo hata kugomea katika jina la Yesu.
Baada ya pale nikasema, Mungu wa baba yangu muuaji, nalituma jeshi lako unisaidie mapambano haya. Basi nikakuona umesimama mbele yangu, ukaanza kupigana ile vita. Jana nilivyokuwa hapa kwenye ile alivyokuwa akifanya ile nani deliverance ya chungu pale, simu yangu ilipigwa sana na mama yangu.
Ile ya chungu.
Ananiambia, mwanangu, naomba muache mama yangu kumuua.
Nani anasema?
Mama yangu mzazi.
Hapo kwenye simu yake.
Kwenye simu amenipigia baada ya kumaliza hii deliverance ya chungu.
Alafu anasemaje umwache nani?
Ananiambia nimwache mama yake. Nikaambia kwa nini? Najua mama yangu ndio aliyokuwa anakutesa, na mama yangu hapa nilipo saa yote anakufa.
Yule bibi yake, bibi yake.
Yaani ni bibi yangu.
Anasema mama yangu sasa anafanya nini?
Ananiambia mama yangu anakufa. Nikamuuliza kwani kuna nini mama? Yaani hapa mama anaongea vitu vya ajabu, na anavyoongea anasema mambo aliyokutendea. Kwani wewe hapo ulipo uko wapi sasa hivi? Nikamwambia mimi nipo kwa Mungu, ninafanya vitu vya Mungu. Akasema usinene kitu chochote kumuona. Nikamwambia hapana. Basi hali ya bibi yangu ni mbaya sana.
Kwa hiyo baada ya kuwa kwenye chungu hapa, mama akakupigia simu.
Baada ya kuwa kwenye chungu.
Mama yake mzazi amepiga simu kuomba samahani. Maana jana ibada ya chungu na leo ndio inafanyika kwa usiku. Mama mzazi amepiga simu kuomba samahani. Maadui zako watakuja kuomba samahani. Hiyo ni ya kuvunja viungu vya kichawi. Piga kelele, sema navunja kiungo cha
Yeye alikuja hapa nabii, na siku ambayo ulivunja chungu cha kinabii walikufa shangazi zake watatu na mjomba wake mmoja na babu yake.
Baada ya kuvunja chungu chungu cha kichawi.
Ya, baada ya kuvunja Ndio nabii.
Piga kelele, sema navunja viungu vyote vya kichawi. Baada ya kuvunja chungu nini kimetokea?
Baba, baada ya kuvunja chungu mahali hapa baba, yani nilikuwa napita wakati mgumu sana.
Ehe.
Yani nilikuwa ni mtu ambaye yani sionekani kwamba ni mtu na katika kuja hapa nilikuja ni mtu ambaye yani hata sura yangu haionekani.
Wangapi wanakubaliana naye kwamba sura yake ilikuwa haionekani? Alikuwa haionekani kabisa. Kumbe ni bonge la mtu, sema amina. Leo biashara yako itaonekana katika jina la Yesu.
Wakati nakuja hapa yani nilikuwa nimevurugwa vibaya. Nilikuwa naishi maisha ya mateso ambayo hata nikiyafikiria sasa hivi sitaki niendelee kuyaishi. Katika kuja hapa kwenye hii madhabahu nafikiri kulipo upinzani mkubwa sana.
Sasa nini kimetokea?
Kilichotokea baada ya kuja hapa baba, kwanza nilikuwa natamani kujiua, lakini baada ya kukanyaga madhabahu hii safari ya kujiua ikawa imeisha.
Safari ya kujiua imeisha. Piga kelele, sema sitakufa bali nitaishi. Binti huyu amekuja hapa, ngoja nimkatishe. Nimefanya deliverance kubwa sana ya kumkomboa. Wangapi wanakumbuka? Haleluya. Karibia kila siku namkomboa. Aliwekwa hadi chini ya ziwa ngapi? Ziwa Tanganyika.
Namsaidia yule dada.
Namsaidia.
Msaidia sana.
Kwa nini?
Namsaidia. Tumekamata vitu vyake vyote.
Tumekamata vitu vyake vyote.
Ndio. Tukachukua mafanikio yake yote, tukaweka kwenye chupa, mengine tukapeleka Ziwa Tanganyika kwenye tumbo la samaki Kigoma.
Kwenye nini?
Kwenye tumbo la samaki.
Kwenye nini ya samaki?
Tumbo la samaki.
Kwenye tumbo la samaki.
Ndio.
Mkachukua mkaenda kuweka ndani ya tumbo la samaki.
Ndio, tukaweka Ziwa Tanganyika Kigoma.
Ziwa Tanganyika Kigoma. Ndio nyumbani anakotoka.
Ndio.
Ninyi ni akina nani?
Sisi tunatoka upande wa mamake.
Upande wa mamake.
Mjomba, shangazi, mabibi.
Nani anaongoza msafara wenu?
Anayeongoza msafara ni mjomba wake.
Unaitwa nani?
Oh, naitwa Alphonse.
Alphonse.
Ndio.
Taja majina ya wote.
Agnes. Oh,
Taja haraka.
Neema.
Neema na nani?
Oh. Anaitwa Sikitu.
Sikitu.
Mwingine anaitwa Mawazo. Mwingine anaitwa Siku.
Naomba chupa yake.
Wewe.
Leo namtoa kwenye chupa. Wamemweka kwenye tumbo la samaki ndani ya kitovu cha Ziwa Tanganyika. Kokota kina Alphonse walipo, kuanzia Alphonse na kina Neema wote leo wanachomoka, leo wanakufa, leo wanakufa, leo wanakufa, leo wanakufa. Ninapotikisa, ninawatikisa, ninawatikisa. Baba anasema anaenda kupindua, anapindua sasa, anapindua sasa. Huyu binti anafunguliwa. 1, 2, 3, dash. Mighty name of Jesus. Na ni hao waliotajwa hapa, atawataja babu, shangazi na wote. Ndio maana naitwa Nabii Muuaji. Sitaki nimiliki jina langu. Ungesema mimi leo niue babu yako angekukamata katika jina.
Lakini bado niliendelea kuitumaini hii madhabahu na nikaendelea kumwamini Mungu nayemtumikia chini ya mkono wa baba yangu Joshua Makondoka ambaye ni nabii Semeka. Baba, siamini kilichotokea baada ya kuvunja kile chungu. Shangazi yangu mmoja alikufa. Baada ya kuwa amekufa, sikutaka kufuatilia habari, japokuwa baba alikuwa ananiambia kwamba shangazi yako amekufa.
Siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo.
Tumemaliza kuvunja chungu hapa.
Kuvunja chungu pale.
Piga kelele, sema navunja viungo vyote vya kichawi.
Nilipewa taarifa za watu wanne ambao wamepukutika kwa siku moja.
Nani?
Alikufa babu yangu.
Babu
Yangu ambaye kabisa yani niseme ndio alikuwa anamiliki kampuni ya uchawi na nilikuwa simjui. Alikuwa anamiliki kampuni ya uchawi akiwa amemwajiri mjomba wangu ambaye alikuwa anaitwa Alfonsi.
Na mjomba naye Alfonsi namkumbuka.
Amefariki.
Naye amekufa.
Ndio, nao mashangazi ndio walikuwa
wako pamoja naye. Kwa hiyo walikufa watu wanne siku moja, ukimwacha shangazi yule wa kwanza.
Ndio.
Shangazi wa kwanza alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Gladness.
Gladness.
Ndio.
Akafa babu.
Akafuata babu yangu ambaye alikuwa anaitwa James. Akafuata mjomba wangu ambaye alikuwa ni Alfonsi. Akafuata Naomi.
Akafuata na Antonia.
Na Antonia.
Ndio baba.
Jumla watu watano.
Ndio.
Cash by hand. Leo nawaua 12 kwako katika jina la Yesu.
Nikampigia mama yangu akasema, mwanangu, na wengine wako mahututi na hatujui kama watapona.
Wale watatu, wale watano na wengine sosa nyongeza.
Ndio baba, akasema wako mahututi na hatujui kama watapona.
Adui yako asiinuke leo katika jina la Yesu. Sasa washangazi, babu pamoja na mjomba.
Ndio baba.
Na wakati nikimfanyia deliverance, hao ndio nilikuwa nawaita wanakuja. Mnakumbuka? Yes. Mnakumbuka? Ndio. Kwa hiyo umefurahi, umekombolewa.
Baba, nimefurahi sana, sina cha kukupa wewe, ni baba mwenye upendo.
Nipo hapa kwa ajili ya kuwasaidia. Wewe ni mtu wa thamani, walikutupa kote, hapa nitakubeba. Sema amen.
Sasa ni zamu ya unabii.
Naona nafsi yake imechukuliwa Bukoba.
Ndio, Bukoba.
Kwenu wapi?
Bukoba.
Bukoba. Bukoba. Bukoba. Hivi naongea, nimeona nafsi yako imechukuliwa na imezikwa. Ili hata hivi ninavyoongea, ndio ninavyoongea hivi, sauti yangu inarudisha nafsi yako. Ukuwepo. Ukuwepo. Ulikuwa Bukoba.
Ndio.
Na unajua ulikuwa Bukoba?
Ndio nyumbani huko.
Wakati naongea leo ulikuwa unawaza Bukoba.
Ndio.
Ulikuwa unawaza Bukoba.
Ndio.
Ndio nimekuwa Bukoba. Katika map ya maisha yako, ramani ya maisha yako, naona ramani iliyochafuliwa, naona ramani iliyoharibiwa, na hii madhabahu ya nyumba ya mama yako inapigana na wewe.
Ndio. Ndio. Ndio, nisaidie nabii.
Hii madhabahu imeharibu kila kitu, kila kitu katika maisha yako.
Kweli kabisa.
Nasikia masikio yangu ya kushoto, Rogers, Rogers nani?
Mimi hapo.
Wewe ni Rogers.
Oh! My God! Prophesy! The sniper one.
Piga kelele, sema 1, 2, Baba, una watoto wangapi?
1, 2.
Wawili.
The sniper one. Flash ready.
Naona Godwin na Eva. Eva ni nani?
Watoto wangu wawili.
Godwin ni nani? Godwin ni nani?
Mvulana wa kwanza.
Godwin ni mtoto wako.
Ndio.
Eva ni nani?
Mtoto wangu.
Edita ni nani?
Mke wangu.
Mke wako.
Prophesy. My father, my father.
Namuona bibi mzee amekaa katikati yako wewe na huyu mwanamke anaitwa Edita, na naona akicheka kidogo meno yake hayapo, anapokenua meno naona mkigombana wewe na Edita mmeelewana.
Ndio.
Wewe na Edita mnagombana, mna ugomvi kwenye ndoa, mna ugomvi kwenye ndoa.
Hatuelewani. Ndio uko.
Huyu bibi nataka nimuue kwa niaba yako katika ukilala usiku unaona watu waliokufa, mara saa zingine unakula nyama, lakini naona paka na mbwa wanakuzunguka na nyoka.
Ndio. Sawa kabisa. Ndio. Ndio. Ndio.
Naona nyoka ile ya chatu, naona paka. Umewahi kumwota paka?
Ndio naotaka.
Unaotaka paka?
Ndio.
Umewahi kumwota mbwa?
Ndio wananifukuza.
Mbwa wanafukuza.
Ndio.
Mbwa ni roho ya ukahaba, paka ni roho ya uchawi, nyoka ni sumu inayoharibu hatima yako. Kwa hiyo wewe, ndio maana Mungu ananionyesha nafsi yako imechukuliwa. Leo narudisha nafsi yako na nakwenda kuwaua paka, mbwa na nyoka. Gusa linalofanikiwa, hakuna unalogusa linalofanikiwa, hakuna unalogusa linalofanikiwa,
Ndio nafanikiwa. Ndio inaharibika. Ndio nikifanya biashara inaharibika.
inaharibika, haufiki mbali.
Ndio haifiki mbali kabisa. Kazi zangu nazofanya za kibodaboda saa hizi nafanya.
Wewe ni dereva bodaboda, lakini hakuna kinachofanikiwa.
Ndio. Ndio.
Leo Mungu ananiambia nikufungue, na ninapokufungua naona nyota 49 zimeachiliwa juu yako.
Asante Baba. Asante.
Hallelujah!
Nyota ngapi?
49.
Una miaka mingapi?
49.
Look at me, look at me. Umezaliwa tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 1972.
Ndio. Ndio.
Acha uchawi, simama, piga makofi. Hey! Ameniambia ni kweli jina lake linaitwa Rogers. Na amesema hajawahi kuongea na wewe. Anasema umeyajuaje haya?
Baba alinipaka mafuta toka nikiwa kwenye tumbo la mama yangu.
Yes. Oh yes.
Kwa taarifa yako, mama yangu anashare jina na mamake na Yesu.
Aha. Aha.
Naam.
Wameharibu hali ya maisha na stroke.
Safi.
Mungu ananiambia nikuvue vazi la mauti waliokuvalisha.
Asante Baba, nashukuru.
Vazi la mauti waliokuvalisha, Baba ameniambia nikuvue niwavishe wao.
Asante Baba.
Umeelewa vizuri? Piga kelele, sema sitakufa mara. Baba ameniambia umeteseka vya kutosha, lakini kuanzia leo itakuwa raha yako katika jina la Yesu. Ninapokwenda kukuwekea mkono, ninakuvua hilo vazi, utasikia kama tumbo limevurugika na utaenda chooni, utaenda kuharisha. Unapoharisha, naona magonjwa yako yote yanawarudia kwa njia ya mavi katika jina la Yesu.
Amen. Sniper one. Nabii wa manabii.
Wewe hautakufa.
Amen.
Wewe hautakufa.
Amen.
Bali utaishi na utafurahia maisha kuanzia leo.
Asante.
Umeolewa?
Hapana.
Hauna mume? Una watoto? Watoto wangapi?
Watoto wanne.
Una watoto wanne. Naomba uniruhusu niingie kwenye nyumba yako.
Karibu.
Nipe basi mkono, nipe mkono. Unaniruhusu?
Amjui nabii bado. Nabii mshangaze mama. Nabii.
Ngoja sasa nimshangaze.
Mshangaze mama.
Ngoja sasa nimshangaze.
Mshangaze. Mama leo utashangazwa.
Mama, nisikilize.
Nisaidie.
Simama hapo hapo. Simama hapo hapo. Ndio tumeonana hapa kwenye maombi. Mungu ananichukua mpaka namba 6.
Aha.
Alafu ananiambia niandike sifuri mbele. Mama miaka 60.
Asante.
Naona miaka 60.
Mama ameshashangazwa.
Una mtoto anaitwa Baby.
Nani?
Una mtoto anaitwa Baby.
My God.
Una mtoto anaitwa Jacqueline.
Ndio.
Kuna mtu mmoja ameanza kwenda. Mungu ananichukua.
Yes.
Ndani ya maisha ya huyu mama.
Aha.
Mama, umekuwa na maisha mateso, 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 mateso. Karimu ni nani?
Karimu. Ni mwanangu wa mwisho.
Karimu ni mwanao. Mama
My God, my God, my God, my God.
Nyanyua fire.
Fire.
Nipe mkono wa mwisho. Nipe mkono wa mwisho. Innocent ni nani?
Ndio mwanangu.
Innocent ni nani?
Innocent ndio Karimu.
Ulisa ndio Karimu huyo ambaye namuona.
Namuita Innocent.
Innocent ndio Karimu. Piga kelele na makofi. Mama, Mungu ameniambia wamekuharibu pamoja na watoto wako, lakini leo nakukomboa na watoto wako. Kuna watu wengi wanashangaa kule nyuma kwa wanaume. Leo narudisha nafsi yake. Ukilala usiku unaona maduedue, mara unaona watu wanakuja kukuchukua usiku. Leo yeyote atakayepaa kuja kukuchukua, nitamfungua, atapatikana juu ya paa yako katika
Professor.
Mama, pia Mungu ananionyesha una matatizo kama ya kumbukumbu.
Aha.
Kumbukumbu.
Nisaidie.
Naona kama network zako zote wamechanganya.
Magari hata niliyouza sikumbuki nimemuuzia nani na shida gani eh.
Ulikuwa na magari?
Sasa hali yote ilikuwa yani kabisa na sielewi.
Hali imekuwa ngumu.
Anaposema ni kwamba ni kweli ana shida ya kusahau vitu.
Ana shida.
Ni msahaulifu anasema. My prophet, my prophet. Doctor, my doctor.
Nimeachilia neema na upendeleo juu yako katika jina la Yesu. Jonathan ni nani? Jonathan nimzungumzia kwao ni Mwanza, naona mtu wale Ziwa Victoria. Jonathan ni nani?
Alikuwa mzazi mwenzangu.
Alikuwa mpenzi wako? Mpenzi mwenzangu au ni mpenzi wako?
Mzazi.
Ni mzazi mwenzako. Anatokea wapi?
Mwanza.
Kuna mtu mmoja anataka kunielewa. Mliachana naye? Mliachana naye?
Ndio.
Ah, mliachana kwa namna gani?
Alikuwa ameenda nchi za nje, aliporudi tu wazazi wake akamtafutia mke akaoa.
Anafanya kazi gani?
Injinia.
Oh, engineer.
Ndio.
Alienda nchi za nje. Alafu akarudi akakuacha.
Ndio.
Wakati nyota yako nilipeleka nchi za nje. Kuanzia leo namshusha katika jina la Yesu. Kwa hiyo tunapoongea hauna mume.
Sina mume.
Hauna mume. Alipotoka nje akakuacha. Na namuona nje alienda na nyota yako. Leo namshusha cheo katika jina la Yesu. Umezaa watoto wangapi? Watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Inua mikono juu, inua mikono juu namna hii. Farani.
20 ongeza 10 ni ngapi? 30 ongeza 1 ni ngapi? Una miaka mingapi?
Sasa ni zamu ya delivery.
Wamebeba vitu vyao, wamebeba makucha, wamebeba koo, wamebeba biashara, wakaweka kwenye chungu. Leta hapa, leta hapa. Wacha mkono, anachomoka, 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 anachomoka. Kila kiwakilishi, kila kiwakilishi, pasua leo, kila pasuka leo, pasuka, pasuka, kila kiungo leo pasuka, pasuka leo. Pasuka, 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 pasuka.
Kwa nini unamtoa huyu kwenye chungu?
Natoka kwenye chungu. Weka nikumeka.
Kwani umemtoa kwenye chungu?
Nimetoka kwenye chungu.
Huyu nimefunga kwenye chungu na watoto wake. Kwani umemtoa?
Ulikuwa umeweka kwenye chungu
Nimefunga kwenye chungu na watoto wake wote.
Na watoto wake wote.
Mpaka mume wake.
Wewe ni nani?
Wewe nani unatoa kwenye chungu?
Wewe ni nani?
Mimi ni bibi yake.
Bibi yake.
Bibi yake.
Bibi wa huyu.
Bibi yake zamani.
Bibi mzamani.
Kwenye chungu.
Tulia.
Kwa nini?
Wewe ni bibi mzamani.
Bibi zamani.
Unaitwa nani?
Kwa nini? Naitwa Sevena.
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 Uko wapi?
Nipo hapa pa Dar es Salaam.
Uko Dar es Salaam. Mliwafunga namna gani?
Nimewafunga kwenye chungu.
Kwenye chungu.
Vitovu vyao, nywele zao, nguo zao, kucha zao, kila kitu chao, nyota zao, ufahamu wao, kibali chao, kubalika kwao, vyote tumevifunga kwenye chungu.
Sasa Ziwa Nyasa.
Tupo Ziwa Nyasa. Kule kutusogea.
Wewe ni mtu wa Songea.
Ndio.
Ziwa Nyasa. Ninapokwenda kuvunja chungu na kwenda kusafiri mpaka kwenye mkoa wako. Wewe una cheo gani?
Mimi ni mwenyekiti wa wachawi.
Wewe ni mwenyekiti wa wachawi.
Mwenyekiti wao.
Hebu nionyeshe.
Nabii wewe. Tupo wengi, hata ukiniona mimi wapo wengine nyuma.
Mko wengi.
Tupo wengi.
Huyu toka nilipokuja hapa, nini kimewatokea?
Ametuharibia vifaa vyetu. Kila akiomba anasema vifaa vilipuliwe. Vikao visifanyike. Tukikaa kikao kumjadili hakifanyiki.
Hakifanikiwi.
Anaomba kila siku vikao vyetu
Kwa nini hafanikiwi?
Anaomba kila siku anaharibu vikao vyetu.
Anaharibu vikao vyetu.
Anaomba hata vile vifaa vyetu zisifanye.
Claire alipokuja hapa alipoponywa. Nini kiliharibika kwenu?
Claire alipokuja hapa, tumeaibika.
Shedrack alipoponywa nini kimeharibika?
Shedrack tulimfunga miguu. Lakini sasa amekuja mahali sahihi.
Viungo mlikuwa mliweka wapi? Viungo mliweka wapi?
Viungo vyake tulivifunga tu na minyororo.
Viungo, chungu, mitungi mliweka wapi?
Tumesema tumeweka Ziwa Nyasa.
Mliweka kwenye chungu.
Tumefunga kila kitu chake.
Tuonyeshe kwa vitendo.
Naenda nyuma. Naenda nyuma.
Unaenda nyuma?
Naenda upande. Nacheza, naenda kulia. Naenda kushoto. Naenda nyuma. Naenda kulia. Nachukua vifaa vyangu. Ninapaa. Ninapaa.
Unapaa. Unaenda wapi sasa?
Naenda.
Kwa mfano.
Naenda. Naenda nampata yeye Kilakala.
Anakaa Yombo.
Anakaa Yombo Kilakala.
Unaenda saa ngapi?
Naenda. Muulize. Muulize wiki hii. Kwao kuna kaka wengi. Sisi.
Na huwa panya wote kwako katika jina la Yesu. Na waua paka wote katika jina la Yesu. Anafunguliwa kwa haraka sana. Ndoa ya mtu inatoka. Biashara ya mtu inatoka. Moshi unaposhuka, afya yako ikafunguliwa. Afya yako ikafunguliwa. Wako na vitu. Kuna nyoka zinakufa, nyoka za kichawi, wanyama wa kichawi wote leo wanakufa kwa jina.
Watoto wako yanachomolewa. Baba, cheki watu wanavyochomoka, cheki watu wanavyochomoka. Nchi hapa anachomoka, Lori anachomoka, Lori anachomoka. Wale wachawi wako, wale waganga wote wanataka siku ya leo navusha vyote. Watu wana mama Saida, watu wanachomolewa, nachomoa kwenye chungu, nachomoa kwenye chungu. Kwa jina la Yesu. Kila mganga wa kienyeji na mchawi sasa naachia, huyo anatoka. Fatuma njoo, Fatuma njoo, Fatuma njoo, toka, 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 toka kwenye uhuru.
Sasa ni zamu ya uponyaji.
Huyu baba naona prayer line yake imeandikwa kuna matatizo ya mgongo.
Asante nabii. Huyu baba anaitwa Boniface. Ana matatizo ya pingili za mgongo miezi 5.
Kwa muda wa miezi 5.
Ndiyo nabii.
Hawezi kutembea.
Ndiyo.
Anatembelea gongo.
Ndiyo nabii.
Leo Kristo atakuwa gongo lake katika jina la Yesu. Yesu wangu anasema amekuponya na umekuwa mzima katika jina la Yesu. Inuka juu, inuka juu na fimbo yako, inuka juu juu. Inuka, amisha tumbo na fimbo. Tembea. Tembea, njoo, njoo, njoo. Njoo, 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 baba, njoo. Tembea, tembea, tembea baba. Mzee Boniface, hii ni fimbo yako.
Yangu.
Umetumia kwa muda gani?
Kwa muda wa miezi 4.
Miezi 4.
Ndio.
Ulikuwa huwezi kutembea bila fimbo?
Nilikuwa siwezi.
Huwezi.
Ndio.
Na tatizo lako limetokea kwa muda gani?
Nina miezi 5.
Miezi 5.
Ndio.
Tatizo lako ilikuwa ni nini?
Tatizo langu lianzia nyonga. Baadaye kupimwa ni pingili za mgongo. Ndio zimesababisha kifua pamoja na mbavu pamoja na vichomi kila mwili wote.
Hiyo ngoma Yesu amefagia yote katika jina la Yesu. Ametupa gongo la Yesu Kristo, amekuwa gongo lake. Na kuanzia leo natupa mateso yako yote katika jina la Yesu. Nani kakuponya?
Nabii kwa niaba ya Yesu.
Nabii amekuponya kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema Yesu, Yesu. Yesu. Ulikuja na nani?
Nilikuja na mke wangu na watoto wangu.
Mke wako yuko wapi na watoto? Jojo mama, jojo jojo. God. Hii ni familia iliyoponywa hapo kwa hapo. Mzee Boniface ameteseka kwa miezi 5, hawezi kutembea, alikuwa anatembelea fimbo. Lakini mara mwisho niliposoma kwenye kitabu cha Zaburi ile sura ya 23 inasema gongo lako na fimbo yako vinanifariji. Kuanzia leo Yesu amekuwa gongo lako. Wewe ndio umewaleta.
Ndio.
Umetoka Dodoma.
Ndio.
Kuja kwenye maombezi.
Tumekuja hospitali Muhimbili, ikabidi imetupendeza kuja kwenye maombezi.
Imekuja Muhimbili.
Tumekuja Muhimbili kwa
Safari ya Muhimbili imekufa kwa mkono wa nabii katika jina la Yesu. Ungeshangilia maadui yako afe kwa niaba yako.
Na hiyo sura unaongea saa hizi ni sio kama ile iliyokuwepo pale.
Haleluya!
Mama, mbona mmekuwa na furaha? Mbona mmekuwa na furaha? Mbona mmekuwa na furaha? Mbona mmefurahi? Mmefurahia nini?
Uponyaji.
Mnafurahia uponyaji?
Ndio.
Nani alikuwa anaumwa?
Baba yetu alikuwa anaumwa.
Alikuwa anaumwa nini?
Alikuwa anaumwa uti wa mgongo, nyonga na mwili wote kujaa.
Alikuwa hawezi kutembea.
Alikuwa hawezi kutembea.
Nini kimetokea sasa?
Ameponywa kwa jina la Yesu.
Ameponywa kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Piga kelele, sema flash ya radi.
Flash ya radi.
Umetisha, umetisha, umetisha.
Dar es Salaam na Tanzania lote mpo. Nabii ambaye Mungu amempa neema na kibali ya kuua magonjwa na matatizo yote, the Son of General Pastor Joshua Makondeko, the Sniper One Flash Radi, the Sniper One Flash Radi, anakukaribisha wiki hii katika operesheni kubwa ya kinabii ya kuvunja mitungi yote na vyungu vyote vya kichawi. Vunja mitungi na vyungu vyote vya kichawi ili maisha yako yakafanikiwe. Kisha Gideoni akawaambia, mtakaposikia kelele ninyi nyote kwa pamoja mtazipiga tarumbeta zenu mkisema kwa Mungu na kwa Gideon. Kisha vunjeni mitungi yote na vyungu vyote ambao maadui zenu wamewaweka ndani, nanyi mtatoka na kushinda dhidi ya maadui zenu, nawe utafanikiwa sana katika biashara yako, ndoa yako, uchumi wako, maisha yako, mipango yako, huduma yako, afya yako, mahusiano yako na hatima yako. Kuanzia Alhamis hadi Jumapili saa 9 jioni kila siku. Vunja mitungi na vyungu vyote vya kichawi upate ukombozi wako ili ufanikiwe. Kumbuka, kila chombo cha mfinyanzi ni lazima kivunjwe ili upate ukombozi wako na kuiona hatima yako. Ambapo sasa Jumapili hii tutakuwa na ibada kubwa ya kinabii.
Ni ibada ya kibali na kupendwa, ambako siku hiyo kila mmoja atakuja na tunda la epo, ambako nakwenda kuibariki hilo tunda. Ni tunda la epo, tunda la epo ambacho unakihitaji katika maisha yako. Unahitaji kibali na unahitaji kupendwa. Kibali ni neema ya Mungu juu yako itakayoachilia baraka zako kwa mwaka 2022 na utapendwa. Pesa itakupenda, mume atakupenda, mke atakupenda, afya itakupenda, uchumi utakupenda, majirani watakupenda, wazazi watakupenda, watoto watakupenda. Unahitaji kibali na unahitaji kupendwa. Ni siku ya Jumapili hii, uje na tunda la epo.
Jumapili hii ibada ya kwanza itaanza saa 1 asubuhi hadi saa 4 asubuhi na ibada ya pili ni saa 4 asubuhi na kuendelea. Chai ya kinabii itakuwepo bure kwa watu wote, na saa 12 asubuhi utapata nafasi ya kumuona nabii ofisini atakutabiria. Na Jumamosi hii sasa kuanzia saa 3 asubuhi tutakuwa na ibada kubwa Ya kinabii ya ukombozi wa kukutoa katika mauti, ambapo nitakuosha kichwa chako kwa maji ya uzima ili usife. Ni kuoshwa kichwa chako kwa maji ya uzima ili usife. Kuoshwa kichwa chako kwa maji ya uzima ili usife. Kuoshwa kichwa chako kwa maji ya uzima ili usife. Na hii Jumamosi kuna ibada kubwa ya kinabii.
Biblia inasema kwamba sisi tutakuwa vichwa wala sio mkia. Ibrahimu alikuwa kichwa, Isaka alikuwa kichwa na Yakobo alikuwa kichwa, na akasema hatutakuwa mkia. Kwa hiyo Mungu ameniambia Jumamosi kuanzia saa 3 mpaka saa 6 nitakuwa nakata roho zote za mikia. Nitakuwa nakata hiyo mikia. Roho ya kutokuolewa ni mikia, roho ya kutokuzaa ni mikia, roho ya kutokuendelea ni mikia, kila roho ya kufanya mapenzi na mapepo ni mikia, roho ya kuwa chini yote nitakuwa naikata katika jina la Yesu Kristo na kukuvika utukufu. Uje na kitambaa kimoja, uje na kitambaa kimoja cheupe na kwenda kukuvika utukufu. Kumbuka ni Jumamosi saa 3 mpaka saa 6. The Sniper.
Wiki hii ni Emmanuel Mgogo.
Mungu Baba ana haja na wewe, na wewe ana haja na wewe. Usiangalie wengine, ni wewe. Jiamini, simama kwa imani, ni wewe.
Solomoni Mkubwa.
Maana mimi ni nyota, nitangaza. Mimi ni nyota, nitangaza usiku na mchana.
Jumamosi ibada itakuwa ni saa 3 asubuhi hadi saa 6 mchana. Ratiba za kumuona nabii ni kila siku saa 2 asubuhi, ukiwa ni mwendelezo wa ibada zetu za kinabii za kuua na kuondoa matatizo yote sugu yanayokula maisha yako na hatima yako, ambayo ni umaskini, laana, magonjwa na uchawi. Ni deliverance, unabii na uponyaji wa papo kwa hapo. Tuko Ubungo Riverside, karibu na shule ya Atlas. Tupigie 0672 20 30 88 au 0753 58 86 26. Sniper One Flash ya Radi anakuruhusu kuingia na matatizo yako, lakini hakuruhusu kuondoka nayo.